Nayo saa hii sasa ipo. Waabuduo halisi, tayari unapata picha. Mbele za Mungu kuna waabudu ambao hawamwabudu katika uhalisia ule Mungu anaotaka, na kuna wanaomwabudu katika uhalisia ambao yeye anautaka. Na watakaopata udhihirisho kwa ukubwa ni wale wanaomwabudu katika uhalisia ule ambao Mungu anautaka. Hawa ambao hawamwabudu katika uhalisia ule Mungu anaotaka hawataona udhihirisho kwa kiwango kile. Na ameshasema aina gani ya waabudu watakaomwabudu ambao anawataka ni wale tu watakaomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho. Kwa dhumuni la Mungu kumzaa mtu katika roho ni ili apate uhalisia wa ibada au ile true worship, ule kuabudu katika kweli, yani katika ukamilifu. Maanake mtu aishi maisha ya kumwabudu Mungu akiwa mwilini muda wote kwenye mambo yote. Sasa inakuja kuwa shida endapo kama bado wewe ni Mkristo unamwabudu Mungu tu ukiwa kanisani. Yaani wewe upo rohoni ukiwa kanisani, unamtukuza Mungu ukiwa kanisani. Na ndio maana nilifundisha kitu kimoja, ili mradi wewe ni mtoto wa Mungu, umeumbiwa kuwa ushuhuda wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika mambo yote, kila kitu, kwamba watu wakikuona wewe kwenye mambo yako yote wanamuona Mungu kupitia wewe, na ndio maana alikuja kuishi na wewe. Kwa haitakiwi kuwa ni struggle kwa sababu haufahamu. Now you know ya kwamba upo katika ulimwengu wa roho, umezaliwa hapo, haujazaliwa nje ya ulimwengu wa roho kwamba ujaribu kuingia rohoni. Ni umezaliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa muda wowote unaweza kuinuka na kutamka maneno ambayo yanatakiwa kutamkika na yakadhihirika, kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho ndipo ambapo roho wa Mungu anazaa uzima wote. Sasa ukitaka kuexperience uzima rohoni na mwilini, ni lazima ukubali wewe kuishi katika uhalisia wa rohoni muda wote. Na ndio maana Biblia inasema hivi, tuenende katika roho ili tusizitimize tamaa za mwilini. Hiyo inakupa picha. Mapenzi ya Mungu ni unatembea upo rohoni, unaongea upo rohoni, unamsikiliza mtu upo rohoni, unamwombea mtu upo rohoni, unahusika kuombea jambo fulani upo rohoni. Ni kwa sababu gani? Ukiwa katika ulimwengu wa roho ndipo ambapo unakuwa upo tayari na uhalisia na Mungu wako ambaye ni roho. Siku ukitioni tu kwa mwilini, maanake umemwacha Mungu. Mungu haishi mwilini, anaishi wapi? Rohoni. Na hiyo ndio inayosababisha, kwa kuwa upo na Mungu mweza wa yote, anaweza kufanya mambo yote, ndipo ambapo ataanza kujidhihirisha kwa namna tofauti tofauti tofauti. Kwa kuwa yeye ni nuru na anakuza katika asili ya nuru, ndipo atakapokupa mahekima ya namna ya kufanya vitu. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa, watakuwa hodari. Kitu gani kinatokea? Ukiwa upo rohoni pamoja na roho wa Mungu, kinachotokea anaanza kukupatia mawazo fulani ya namna ya kutatua baadhi ya vitu, na yale mawazo ndiyo yanayokupa ujasiri, kwa sababu unapotamka hauko peke yako. Anasema mimi nitakuwa na ninyi hadi utimilifu wa dahari.